Una uhakika uko tayari kufanya hiki unachotaka kukifanya? Ndiyo, yani tena unisubiri hapa, nataka nikachukue nguo zangu. Ni nguo zangu, ni vitu vyangu, lazima nikavichukue. Siwezi kuviacha humu ndani. Sawa, mi nakusubiri hapa. Wow, wow, wow. Hmm? Umeshaamia na kuhamia mwenyewe. Makubwa, hata sijatoka vizuri, lakini umeshahamia. Umetulia tuli. Binti mdogo, ni kipi ulichokiona kwa huyu mzee? Amekudanganya na nini? Na pesa zake au? Unafikiri ni wa kwanza? Kwanza amekwambia alikuwa na wanawake watano na michepuko juu. Ila anyway, sio shida zangu wala hainihusu. Yuko wapi mwenyeji wako kwanza? Unajua muda mrefu nimekuwa nikikuheshimu sana madam, kwa sababu ulikuwa bosi wangu, ila kwa sasa huna nafasi ya kuendelea kunisukana. Nimependwa. Kama mapenzi kwako yameisha, kwangu ndo yameanza, na huu ni wakati wangu. Niache ni enjoy. Huyo aliyekuwa mume wako ameenda kununua vinywaji mara moja, anakuja. Nimekuja kuchukua vitu vyangu na ninaingia chumbani kuvifuata. Haiwezekani, hauwezi kuingia mpaka hawepo mwenyewe. Sijui unajikuta nani wewe.
Una shida gani hapa?
Ulivyo huna haya sasa. Hata sijatoa miguu yangu hapa vizuri, vitu vyangu bado vipo humu ndani, lakini umeshaanza kuwaleta. Namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu na uwezo wa kuachana na wewe, maana huu mwaka nisingetoboa. Mwanaume mshenzi wewe.
Oya, sema kilichokuleta basi. Kama ni vitu vyako kafate, na maisha yangu hayakuhusu. Wewe mbona umemwacha huyo kibenteni wako huko nje? Nimeshaongelea hilo. Mimi na wewe tushaachana. Masuala ya kufuatiliana ni ushamba tu.
Hivi Idi, maisha haya mpaka lini? Yaani hizi dharau mpaka lini? Mimi ni usigeri humu ndani au mimi ni mke au nashindwa kuelewa. Maana naamka asubuhi nafanya kila kitu. Mwenzangu anaamka anaoga anaenda kazini. Mwajuma, kwani wewe hauna kazi? Unamaanisha nini unaposema hivyo? Sio unamaanisha nini? Kwani wewe hauna kazi na kuuliza? Unajua mimi sipendi masuala ya chokochoko kabisa humu ndani. Kwa sasa mimi sina kibarua cha kueleweka, na tunamtegemea Zai humu ndani atulishe. Kulipa kodi ni yeye. Unategemea ukianza kuleta leta mdomo akiondoka itakuwaje? Lo, kumbe uzuri wa bure. Nikashangaa Zai kubabaika na yule mzee akuache mwanaume kama we kijana mzuri. Kumbe ndo ulivyo, apeche ya lolo. Huna shilingi 10, unapenda umario. Yaani umekaa hapo umetulia. Eti ho Zai analipa kodi humu ndani. We kweli ni maneno ya kusema mwanaume. Mwanaume mwanaume kweli ni maneno ya kuzungumza Idi. Asa unanipigia nini? Kwani nimeongea uongo au? Nimeongea ukweli mtupu. Mwajuma, tafadhali naomba utoke hapa, nitakuumiza sasa hivi. Naomba utoke hapa, nenda kapike. We unawaza tu kula. Nikapike nini? Nikapike nini ulichokileta humu ndani? Hamna cha kupika, msubiri huyo Zai aje. Kuanzia nipo mlangoni, nasikia jina langu linatajwa Zai Zai, kuna nini? Nimefanya nini tena? Maana humu ndani kila kitu Zai Zai. Mumeo anakusubiri utoe hela ya mboga, hamna chochote humu ndani, na sijui hata tunakula nini.
Achana na huyo mke wangu, anajiongelesha tu. Kuna kiporo cha marage cha juzi huko. Nani ale marage? Wakati naishi kule Uswahilini nilikuwa nakula vizuri, mikuku, mipaja. He? Yaani kwako ndo nile marage ya juzi. Mwambie mkeo anayefanya kazi atoe hela hapa tukanunue chakula tupike tule.
Oh, makelele yote kumbe mna njaa. Haya. We bibie, njoo uchukue 10,000 ukafate vitu sokoni uje utupikie si tule. Raha iliyoje. Kuna siku sikuwaza kama kuna siku nitapata usigeri mtu mzima kama wewe. Weidi, umesikia madharau mke wako? Suni ndo itanishinda. Madharau ama pesa? Pesa ndio inaongea mjini. Mwanamke mwenye kazi yake, kazi ya maana. Eh? We ni house girl tu hapa ndani. Huna jipya. Aya, nenda bwana. Ian, kuna kitu naomba ukanisaidie. Unaweza kuja ofisini kwangu?
Samahani, nina kazi sasa hivi.
Utakuja basi baadaye. Ni kitu cha muhimu kweli kuhusu kompyuta. Naomba ukanisaidie.
Sawa, nikipata muda.
Wewe, umetoka kufanya nini kwa ofisini kwa Ian? Toka lini uko unaingia ofisini kwa Ian?
Nahitaji majibu na sio unacheka. Umeenda kufanya nini ofisini kwa Ian?
Yaani unachekesha jamani. Kwa hiyo hii ofisi kubwa hii kuna watu ambao haturuhusiwi kuingia ofisini kwao na kuna watu ambao tunaruhusiwa kuingia ofisini kwao. Ian ni nani kwani? Si mfanyakazi mwenzangu? Kwani siruhusiwi kuingia ofisini kwake na kuongea naye au siruhusiwi hata kuongea naye? Naona sasa hivi bibie umekamatika. Kijana amekushika sio poa. Mpaka ukaamua kuvunja ndoa. Kisa tu kijana. Sio mbaya sana, usinikote vibaya. Ni mzuri, anafaa kwa matumizi ya kina Zai. Au unasemaje? Wewe Zainabu, Leslie ambaye ulikuwa unamjua kipindi hicho sio sasa hivi. Sasa hivi unaweza nikaua hata mtu kisa yani. Naomba kaa naye mbali. Nadhani umenielewa.
Nipo radhi kufa kwa ajili yake. Niue. Chefu halioni hata haya. Yaani wewe utaishia hivyo hivyo. Muone kwanza. Mbona kama una mawazo? Huyu mwanamke aliyetoka ofisini amekuja kufanya nini? Alikuja tu kwa ajili ya kuniambia nikamsaidie kitu kwenye kompyuta yake.
Naomba usiende tafadhali. Zai namjua. Yupo radhi kufanya lolote lile. Anatumia hadi nguvu za giza yule. Kuwa naye makini. Na sitaki uwe naye karibu kabisa.
Neno lako ni sheria mpenzi, nimekuelewa.
Hatujatoka siku nyingi. Unaonaje kama tukitoka twende sehemu tukapumzike? Au jamii sikutoka kwenda milimani nini?
Sana yani, si unajua ni siku nyingi.
Sio kama sio. Leo umekuja kunitembelea. Yaani wewe Zai umenitupa tuko umepata hiyo kazi yako. Dada bwana, muda tu ndo hautoshi. Nipo busy kama nini yani? Yaani nina mambo mengi ya kukuambia wewe, acha tu. Ehe, lete habari. Muone unavyopenda saumbea. Nenda kwanza kanipikie nile. Maana huku kwangu ninakwenda sijui hata kama mpika nini.